Mheshimiwa, usibonyeze popote hapo ni kwa chetu.
Kuendelea tu.
Kwa hiyo Yagomba TV, ingia pale katika upande wa YouTube ni Yagomba TV, au kwa wale watakaopenda nitajie namba yangu pale mwishoni kupitia 0762956366 kwa wale watakaopenda. Kwa hiyo mambo haya nayaona ni ufadhili wa mheshimiwa waheshimiwa kama walivyosema waheshimiwa tulionao hapa wote pamoja na mbunge wa viti maalum anaitwa Munde Tambwe, ndio amewezesha mafunzo haya kuweza kuyafikia. Zaidi ya milioni 35 kutumika kwa ajili ya kupeleka mafunzo haya kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo zaidi ya milioni 35 zimetumika kwa ajili ya kutoa mafunzo haya, kwa sababu gharama, vifaa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kwa wale wenye simu za kupepesa basi ingia Yagomba TV. Lakini kama kuna vikundi vya ujasiriamali vilivyopo hapa, kama vitahitaji kupata mafunzo, basi moja kwa moja nitaacha namba yangu ya simu hapa. Baada ya mafunzo haya, kama mtapenda kwa hapo baadaye, mnaweza mkanitafuta mkaniita hapa kikundi chetu cha ujasiriamali na nikae nikawafundisha masomo yako mengi sana. Najua hapo nimeweka ufafanuzi, mmenielewa eh? Na msione picha zinachukua tu hivi, hizi picha tu pia zinaingia kwenye mitandaoni huko, ndio maana na waheshimiwa wanazipata huko moja kwa moja ili kuona kinachoendelea hapa. Lakini kama ni mtaalamu wa YouTube basi ingia Yagomba TV ama namba ni 0762956366. Tunataka tujifunze kuhusu utengenezaji wa batiki. Utengenezaji wa batiki. Zipo batiki za aina nyingi. Mnafahamu somo la batiki? Batiki unafahamu? Nguo za kina mama batiki. Mama kina mama batiki mnazijua? Sio tunazitumia kila siku. Wakina baba hapa na wazee wenzangu hapa naona batiki huenda watakuwa wazifahamu, lakini kuna wengine pia huwa wanazitumia, wanashona mpaka mashati ya batiki. Wengine mpaka suruali, lakini ni batiki. Kwa hiyo tutajifunza leo hapa hapa, tunatengeneza batiki hapa hapa na tutaiacha hapa hapa. Na kauli mbiu yangu nikisema hello unasema yes. Hello. Yes. Hello. Yes. Kuna usimba safi? Safi. Jinsi ya kutengeneza batiki, nilisema zipo batiki za aina nyingi. Ipo batiki sijui ya kufinyanga, ipo batiki sijui ya tie and dye, ipo batiki sijui ya mishumaa, ipo batiki ya kubrichi. Kuna aina aina za batiki, lakini mimi leo nitawafundisha batiki ya aina moja tu, inaitwa batiki ya kubreach. Semeni breach. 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 Hiyo ndio tutajifunza, na tukiona hapa mtagundua kabisa kwamba hizo batiki kila siku huwa mnazinunua na mnazitumia. Ili tuweze kutengeneza hiyo batiki ya kubreach tunahitaji vifaa vifuatavyo. Cha kwanza, vitu vyote ambavyo vinatumia kemikali, vitu vyote ambavyo vinatumia kemikali ni lazima sisi watengenezaji tuvae vitu vya kiusalama, Kwa mfano, kama una mask, hii ni mask ya kuvaa hivi. Unavaa hivi. Unaona? Kazi ya hii maski ni kukinga na hewa chafu ambayo inatoka kwenye bidhaa ile kemikali. Halo? Yes. Umeelewa eh? Kama huna kifaa kama hichi, kipo vipo vidogo, vipo vikubwa vya kuzibia pua. Si mshaviona eh? Halo? Yes. Kwa vipo vikubwa, vipo vidogo. Vyote ile kazi ni ile. Ukiona umekosa, basi unaweza kuchukua kitambaa ukafunga kwenye pua yako. Sawa jamani? Lengo ni kutukinga na kemikali na ile hewa inayotoka kwenye kemikali ya kiafya. Kitu kingine, wakati tunatengeneza hii kitu tunahitaji kuwa na gloves. Semeni gloves. Gloves. Kina mama ambao wako hospitalini huwa wanaendelea hospitalini wanakutana na gloves. Hata anataka kujifungua unaambia njoo na gloves, nunua gloves zile za kuvaa hiyo eh. Yeye inatukinga na zile kemikali ambazo tunakuwa tunazishika. Kwa hiyo ili mikono isipate madhara, kemikali zisiingie kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo ni vidhibiti vya kemikali visiingie kwenye mwili. Tushaelewana hapo? Ndio. Mimi sivai kwa sababu nikivaa hapa hatutaweza kuongea. Nikiongea hapa itakuwa wana Simba sasa anakuwa. Umeona eh? Kwa hiyo hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo ili tutengeneze tunahitaji hivyo vifaa tuwe navyo. Tuseme tayari kwa nayo. Kitu kingine cha pili, Batiki, tunaanza kutengeneza batiki kwanza eh. Unahitaji kuwa na kifaa kama hichi. Najua watu mashambani mnajua eh? Watu wa mashambani huwa wanazitumia sana sawa? Hii kazi yake ni kama kunyasanyasa wanasema eh. Kama huna hii unaweza kutumia hata bakuli ukachukua majani ukawa unachovya kwenye bakuli lako basi unanyasa. Lakini mimi mbona nitumie hii. Sawa jamani? Hichi kifaa kinauzwa shilingi ngapi dukani? Si 2000, si 1000? 5,000 eh? Kwa huku. Mjini shilingi 2000 Tabora. Na vifaa vyote tunavyowaambia hapa vinapatikana moja kwa moja hapa hapa Tabora. Sawa, hello?
Yes.
Unamulika mulika nao wanaonekana pia. Kwa hiyo hicho ni kifaa kingine. Kifaa kingine tunachohitaji kutengeneza batiki ni kemikali. Sasa hii inaitwa bleach, ambayo nilisema tunatengeneza batiki ya kubleach. Kemikali yenyewe inaitwa bleach, ndio hii ambayo iko humu. Hii kemikali kwa kilo moja inauzwa shilingi 15,000, ambayo yenyewe inafanana, jinsi inavyofanana inafanana kama mbolea. Kama unaona mbolea zile, na yenyewe inafanana hivyo kama mbolea eh. Kama mbolea, kama chenga chenga hivi. Inaitwa bleach. Inaitwa bleach. Kwa hiyo na hii inapatikana Tabora ni shilingi 15,000. Hii bleach unaweza kutoa vitambaa hivyo, unaweza kutengeneza batiki zaidi ya 200, vipande 200. Kipande kimoja shilingi 10,000 wanauza. Sasa unaweza kutengeneza zaidi ya 200. Kwa hiyo unaweza kuona ni faida kwa shilingi elfu ngapi? 10 na ngapi? Kwa kilo moja. Kwa hiyo ina faida sana sana sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho kinahitaji kuweza kutengeneza batiki, lazima tuwe na kifaa ambayo ni kemikali. Cha tatu, inatakiwa tuwe na hizi hapa ni jola, wanaita jola eh. Kwa wale wasiojua hizi ni kwamba unapokuwa kuna kina mama wanatengeneza mashuka wanashona eh. Huwa wananunua vitambaa ambavyo vya rangi moja alafu wanashona. Vinauzwa pia hii. Unakuta jola moja ina vipande pande sita ambao kila kipande utakiuza shilingi 10,000. Inauzwa 37 kwa mjini kule. Kwa huku sijui inauzwa bei gani kama vipo. Kwa unahitaji pia nakuwa na jola. Sawa? Tumeelewana jamani?
Ndio.
Lakini ni cotton hizi. Vyote vya jola hizi zimetengenezwa kwa cotton. Na kitu kingine ili kuweza kutengeneza ni kuna mtu nimeona ana nani maji, yuko wapi yule maji? Kuna mheshimiwa mmoja nimeona ameshika ndoo na maji. Ana maji. Kingine tunahitaji kuwa na maji, maji kiasi tu, kiasi tu maji. Kwa ni vitu vichache tu ambavyo vinahitaji jinsi ya kuweza kutengeneza, tunahitaji kuwa na vitu vichache. Tunaweza kipande kidogo kidogo ili wengine pia waweze kujifunza huko tunapoenda. Kwa kitu kingine tunahitaji kuwa na maji. Weka huko. Hello? Yes. Tumeshaelewana mpaka hapo? Au hujaelewa? Tunahitaji vitu vingi tu. Ni hii basi. Ni hii na kemikali hiyo na maji. Na vitu ambavyo vya kujikinga kama maski. Baada ya hapo, jinsi sasa ya kutengeneza, unachukua vijiko vitatu vya chakula hivi vya kulia chakula. Vijiko vingapi? Vitatu. Unaweka kwenye chombo chako kidogo kama kibakuli au kama ni kibeseni, unaweka na maji nusu lita. Umeelewa? Unakoroga kwa pamoja ili ichanganyikane hiyo dawa yako na maji. Sawa? Mimi natumia shortcut tu hapa eh. Lakini kama mfano tu uweze kuona. Lakini unaweka vijiko vitatu vya chakula kwa nusu lita ya maji. Umeelewana hapo eh? Hapa kuna kidogo kimebaki baki humu ndani nitumie. Kwa hiyo vijiko vitatu lesho, unasema lesho ni kipimo ni lita, nusu lita kwa vijiko vitatu vya, unachukua nusu lita ya maji, unachukua vijiko vitatu vya hii bleach inaitwa eh. Unaweka kwenye maji, unakoroga pamoja, inakuwa maji. Baada ya hapo ndio unapakia kwenye chombo. Tumeelewana? Kama mtu hajaelewa hapo aseme. Mpaka hapo tumeelewana eh?
Asante sana. Lakini kumbuka hivi vitu vya kemikali, weka mbali na watoto, weka mbali na vichaa, weka mbali na watu wote ambao wanaweza akasababisha akaweza akatumia wakala akalamba. Sababu baadhi ya kemikali ni hatari. Baada ya hapo, jinsi ya kutengeneza tunaanza kutengeneza. Tunaweza tukaendelea? Tunaweza kaendelea? Tunachukua kitambaa chetu ndio hichi hapa, tumekikata. Hichi nimetoa ni kimfano kidogo, nimekata kidogo tu. Ila vikiwa viwili ndio mtu anaweza kujifunga, ikiwa kimoja inauza shilingi 10,000. Hapo tunatengeneza nini? Batiki aina gani? Bleach. Haya maji ni matupu kidogo tu, tunaroanisha hivi. Tunaroanisha. Baada ya hapo, baada ya kuroanisha tunaikamua. Kwa nini tunaroanisha hivi? Kuna sababu ya kuroanisha hivi. Kwa sababu tunapokuwa tunapiga dawa yetu, ili kitambaa ile dawa tunapokuwa tunapiga ili maua yanayotoka yasitoke yamebabuka au yamepauka. Ndio maana tunafanyaje? Tunaroanisha kitambaa chetu. Tumeelewana? Unaweza ukatengenezea chini ama unaweza ukatengenezea juu kama kwa meza hapa. Au kama na mkeka unaweza kutandika mkeka wako ukatengenezea hapo chini, hakuna shida yoyote, sawa? Kwa hiyo sasa kama kwenye meza, mpaka kachongeshe meza, a. Na nisema unaweza usitumie hata hili, sawa? Unaweza kutumia hata bakuli, haina. Ukatumia hata kwenye nyasa majani. Kwa hiyo baada ya hapo tumeshakiloanisha, tunatandika hapa kwenye sehemu ya kwenye meza yetu, au kama unatumia chini basi pawe pasafi, sawa? Baada ya hapo tunachukua bleach yetu ndio hii. Kwa sababu tayari tushaichanganya kwenye nani yetu, tunaanza ku bleach. Tunaanza ku bleach. Dawa tosha. Gomba iko wapi? Unakuwa umevaa zile maski zile ambazo nimekuonyesha hapo, basi tunaanza ku bleach. Tunaanza ku bleach. Kama watoto wako wako karibu, unakaa mbali kwa sababu hivi vitu ni kemikali, sawa jamani? Unaweza kukoroga koroga ile akadhani ni uji. Wewe akataka anywe au maziwa. Kwa hiyo akinywa unaweza kushangaa utumbo na katika katika anakufa. Au anabadilika rangi na kuwa mweupe. Japo unapokuwa umegusa kemikali kama hizi, unakuwa maji karibu, unanawa. Ukinawa unakuwa umejikinga na vitu kama hivyo. Sawa jamani? Unakuwa umejikinga na hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tuna bleach. Hii batiki ya bleach. Batiki ya kubleach. Kwa hiyo wala unakuwa hauna hata haraka. Na dawa hii kama unasema hii dawa unaweza kutengeneza nyingi sana kwa wakati mmoja. Na unaweza kachora maua, unaweza kufanya utakapotaka mwenyewe, unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nimeamua nitumie hivi, lakini hii batiki ni ya kubleach. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa baada ya kuwa tumefanya zoezi hili, tukishamaliza zoezi hili, hatua inayofuata baada ya zoezi hili. Hello. Yes. Hello. Yes. Nimesema wale wenye simu za kupakata unaweza kaingia YouTube channel ya Gomba TV, unaweza kupata masomo mengine hapo kule. Ama kwa watahitaji kutafuta namba ya simu ni 0762956366. Tutahitaji baadaye vizuri kabisa. Wana Usimba, hatua inayofuata baada ya hapa, unachukua kitambaa hichi, unachukua batiki hii, unaenda kuianika ili kauke. Ikisha kauka hapo, kanyooshe, nenda kauze kwa raha zako. Hello? Yes. Hello? Yes. Hello? Yes.
Changara macho ni sio kuna piga manyanga hapa, mnaona batiki, kumbe sio batiki. Eh? Haya basi, asanteni sana. Kwa hiyo na nani mwenyekiti yuko wapi? Katibu. Katibu wetu. Unashika hiyo unaanza kuanika. Haya. Baada ya hapa haya. Sawa. Baada ya hapa haya, asante sana. Mheshimiwa tayari. Asante, asante sana.
Nimechoka na kuchoka.